Kwa jina naitwa Angel George, natokea Kongowe. Mtoto wangu alikuwa na changamoto, alikuwa hawezi kufanya kitu chochote, yani hawezi kuongea, kutembea, yani alikuwa ni mtu tu wa kukaa. Hata ukimweka chini, ukimwekea vikopo, hachezi wala hawezi kufanya kitu chochote. Lakini
Kwa unataka kusema alifikia hatua hizo za kufanya hayo lakini akawa hafanyi, sio?
alikuwa hafanyi kwa sababu alifika mpaka miaka 3, lakini hawezi kufanya kitu chochote.
Sawa.
Hata ukimwekea vikopo hachezei, unamkuta amekaa hapo hapo kama alivyokaa ndivyo hivyo anavyokaa.
Miaka 3 hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote.
Hawezi kufanya kitu chochote, hata kuongea hawezi.
Sawa. Twende.
Lakini baada ya kufika hapa,
Kabla hujafika hapa, ulishazungumza, unajua binadamu wengi wakipata shida, wengine hata kwamba kunywa mkojo wanakunywa. Uongo? Panda mti ukakae lala mpaka asubuhi watalala. Wewe ulipitia wapi kabla hujafika hapa?
nimepitia sehemu nyingi, kwa waganga nimeenda, nimezunguka, yani kwa waganga nimezunguka sana.
Wamekula nini na nini kwa waganga?
Wametumalizia hela sana yani.
Kuku wamekula?
Huku hela, kukaa pia nimeshakaa sana kwa waganga.
Ukaenda kukaa?
Mganga anakuambia njoo kae hapa ili tumtibie mtoto.
Mtoto wako atibiwe. Kwa mtoto wako ameshakula manyungu sana.
Sana. Yaani huyu mtoto hapa ulipo mwili machale, yani machale mwili mzima ndio alikuwa.
Ehe.
Kila mganga anamchanja machale, yani kwa kweli nimezunguka sana. Mpaka
Baada ya kuja hapa.
baada ya kuzunguka sana kwa waganga nikaona hainisaidii. Nikaamua kuhamia hospitali.
Ndio.
Nikaenda hospitali ya kwanza, tatizo halikuonekana. Yaani daktari ananiambia mwanao anaonekana hana shida yoyote, yuko vizuri tu.
Hapo ndo kazi. Hapo ndo kuna ufundi hapa. Ehe.
Yuko vizuri tu, labda cha kumsaidia tumfanyie tu mazoezi ya viungo. Nikaona yani sikulizishwa na yale majibu kwa sababu namuona mwanangu bado hawezi kufanya kitu. Yaani yuko tofauti na watoto wengine.
Labda mimi nashauri kama mdogo sana. Mtu akionekana hana shida kwenye vipimo vya hospitali, ukimfanyisha mazoezi ni ushauri, ni sawasawa na bure, kwa sababu ile shida ni spiritual, ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kama mtoto ameingiwa na pepo la kujipindapinda na kuto kuweza kutembea, hata umfanyishe mazoezi, pepo lile litaendelea kumpinda kwa sababu liko ndani yake. Kwa kimsingi mimi nachojaribu, nimeona madaktari wengine wakiwa wanashauri watu baada ya kuona hawaendelei, hawana matatizo hospitali, wanaambia nendeni mkaombewe. Ndio ushauri huo huo. Kama daktari unamuona mtu hana shida za hospitali na kila ukitrace ukipima vipimo vyote, CT scan, sijui NRI, sijui na kadhalika, kama vipimo vyavyo, hamna tatizo, tafadhali usimruhusu akaenda kwa waganga. Usimruhusu mtu akaenda kwa waganga kienyeji, mueleze aende kwenye maombi. Kwa sababu evidence hiyo ya mtoto ambaye alipimwa miaka hiyo ndio hiyo inaonekana baada ya maombi. Aendelee.
Basi baada ya mimi sikulizishwa kwa sababu namuona mwanangu bado yani hayuko sawa. Nikaenda hospitali nyingine tena. Majibu yakawa ni yale yale, anasema mtoto mbona yuko vizuri tu huyu mwanao hana shida. Labda tutakumsaidia tumfanyie tu mazoezi ya viungo, mlete tu tunamsaidia nani, tunamfanyia mazoezi ya viungo. Nimempeleka peleka kama mara tatu, lakini naona bado mtoto ndo anazidi, yani kuwa anakakamaa, anatetemeka, hawezi hata kusimama. Yani ukimsimamisha anaenda mzima mzima, yani hawezi kusimama. Basi nikaamua kwenda kwenye maombi, nimezunguka makanisa mengi mengi tu da hapo, lakini bado ikawa mtoto wangu bado hayuko vizuri.
Ndio.
Mpaka nilipokuja kuelekezwa hapa, nilipokuja hapa sasa ndio siku ya kwanza
Yaani umezunguka makanisa mengi mjini, hamna kitu.
mengi hamna.
Baada ya hapa,
Baada ya kufika hapa ndio nikaanza kuona majibu sasa, maana mtoto wangu anabadilika.
jibu la kwanza
Siku ya kwanza nilipokuja hapa nikaombewa, tuliporudi tu nyumbani, wakati tunakula chakula sasa, mtoto akadai maji kwa mara ya kwanza yeye, na alikuwa haongei, yani haongei chochote, lakini akadai maji kwa siku ya kwanza kabisa.
ndio. Kwa mara ya kwanza. Ndio. Ndio.
Basi tukashangaa. Kuanzia hapo akawa anabadilika siku hadi siku.
Hadi ninavyozidi kuja hapa kwenye maombi, na yeye pia ndo anavyozidi kubadilika. Anabadilika, akawa anaanza sasa kuchangamka, hata akikaa ndani anachezea hichi, anaacha, akaanza kutambaa. Sasa maana alikuwa anataka kutambaa bado hawezi.
Ndio.
Sasa nilipokuja hapa sasa akaanza kutambaa kidogo kidogo, akaja akaanza kusimama kidogo kidogo. Sasa hivi sasa ananyanyua mguu, anaweza akachukua hatua. Yaani anaweza akatoka hapa mpaka hatua
Unaona sasa, baada ya kikwazo kilichotegwa ndani yake kishaondoka, huyu mtoto hata kama alikuwa na miaka 3 5 hatembei. Ile roho ambayo iliyowekwa ndani yake ikiondoka, hataanza kusimama, lazima apitie process zote za utoto zote. Aanze kutambaa akiwa chini, labda kwa neema Mungu ndio utamuona tu amesimama anaanza, Lakini ndivyo inavyokuwa. Lakini wako wengi wanaosumbuka watoto kama hawa. Mtu yeyote ambaye anaona video hii au mtoto, siwezi kusema wote ambao wako mahali hapa wanaoumwa au wenye shida wana mambo ya kiroho. Mimi naamini hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya kwa mtu yeyote. Hospitali watu waende, lakini wahakikishe bado wanaenda kwenye maombi na kuombea hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu daktari anatibu, lakini Mungu anaponya. Hiyo ndio philosophy. Mungu awabariki sana. Makofi kwa Yesu. Na kuangalia mwanangu.
Yaani mimi nawashauri kwamba wasikate tamaa, muamini Mungu. Mungu anatenda. Mimi mwanzo mwanzo nilikuwa siamini kabisa.
Waamini kuhusu nini?
Yaani siamini kama ni kweli ninavyosikia shuhuda za watu. Nilikuwa naona shuhuda za watu kwenye ma TV
Hapa au sehemu tofauti?
sehemu tofauti tofauti, lakini nilikuwa sijui kama Mungu anaweza akasaidia tatizo lako likaisha. Lakini baada ya mimi kutendewa hivi, kwa kweli namshukuru Mungu na nawashauri pia wasikate tamaa, wamtegemee Mungu. Mungu anawasaidia sana.
Atawasaidia. Hebu mpe mtoto maiki. Mambo? Poa. Makofi kwa Yesu. Haya. Basi inatosha hiyo. Inatosha.